Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, tuangalie sababu ya kwanza miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea dua zetu au maombi yetu kutojibiwa. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza ni kwa sababu sisi tumeishi mbali na takwa Allah, tumeishi mbali na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Tuko mbali na takwa. Takwa ni nini? Taqwa alkhawf min aljalil, kumkhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wal amal bitanzil, na matendo yetu yaende sambamba na Qur'ani, waridha bilqalil, na kuridhia na kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatupa, walistidadu liyaumi rahil, na kuwa na maandalizi na siku ya safari. Wenye ilmu wakaielezea takwa katika mambo haya manne, lakini kwa ufupi tu takwa ni nini? Wengine wakasema takwa Allah ni kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo takwa. Yani ni kama mtu anaishi katika sehemu yenye miba, ni kama mtu anatembea sehemu yenye miba, anachagua ile sehemu isiyo na madhara ndio akapita. Kadhalika anaishi katika takwa, anachagua yale matendo yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayatenda, na yale yanayomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala anajiepusha nayo. Sasa si tumeishi mbali na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika sababu kubwa kabisa zinapelekea dua zetu hazijibiwi, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika na si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia wale wenye kumcha, yani wenye kuishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakimhofu yeye, wakihofu adhabu zake, wakitekeleza amri zake.